Wa bao 1-0 mnyama kapoteza, unajisikiaje?
Eh?
Ushindi wa bao 1-0 na mnyama kapoteza, unajisikiaje?
Eh bwana, yani kama mnavyoona raia hemwa hemwa sasa hivi. Yani leo tuna furaha aina hizi aina mbili. Tuna furaha kwanza tumempiga polisi. Kakaa Lupango mwenyewe. Sisi raia tuwezi kukaa Lupango. Lupango ndo saizi yake kwenda kukaa kule. Na Simba kufa ni halali yake. Na ndio maana tarehe 18 alisanda. Wamesema tarehe 7 na tarehe 7 nao naomba po. Ila mimi najua kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Ipo siku atakuja tu yule.
Pesa mimi tembelea.
Bwana, ushindi unaupokeaje?
Ushindi kwa kweli tumeupokea vizuri sana, vizuri zaidi ya jana. Nasemaje? Tangu lini ngozi ya kitimoto ikawambwa ngoma? Tumefurahi, tunawapa salamu Simba. Mechi itakayokuja Simba tunakuchinjilia mbali. Taarifa niliyopata saa hizi, Manara yupo hospitali anapumulia mashine, anaogopa huu moto, sio kwa ushindi huu. Unasikia? Unasikia baba mtangazaji, baba? Atakaye kuja sisi tuliwaambia Yanga saa hizi ni msimu wa ushindi. Atakaye kuja sisi tunapiga tu. Simeona? Tumezoea polisi wanatupiga virungu, leo tumewapiga kirungu kimoja kitakatifu. Wewe mwenyewe umeshuhudia baba mtangazaji. Mimi sina maneno mengi zaidi, nina furaha zaidi ya jana. Ndo mimi hapa binamu yake Engineer Hersi aka Ngorongoro Paja, shabiki migomba, shabiki majani. Piga kelele.
Bana, poa poa, inakuwaje msi?
Bwana, shangwe ni kubwa baba.
Tumeshinda ushindi. Leo tumecheza bila magimbi, lakini na ushindi wetu goli moja. Umeona eh? Bila magimbi goli moja kama kawaida yetu. Taratibu tunaelekea kwenye ubingwa. Nataka niwaombe TFF kwa furaha hii unayoiona hapa uwanjani na kwa kiwango cha Yanga inavyocheza mpira na matokeo tulionao, mimi naomba waandike lile kombe 2020 2021 Yanga bingwa, kwa sababu mimi sioni timu ya kuizuia Yanga kwenda kuchukua kile kikombe. Na nataka niwaambie, nawapa salamu Simba kwamba timu tulizocheza nazo Yanga sisi, Simba hawezi kushinda hata timu moja. Timu tulizocheza nazo sisi Yanga, Simba hashindi, lakini yeye alizocheza nazo tutakazokutana nazo sisi ni kichapo mwanzo mwisho. Tulisurura Tanzania Prisons, watu wakaona kama Yanga hatuna kiwango, lakini sasa leo imedhihirika nani anajua na nani ni mtu wa promo. Wewe huwezi kuwa na beki Onyango uchukue kombe la nchi hii. Sisi hatukubali. Yaani tuna Mwamnyeto hapa, Lamine Metacha, unamfunga nani? Hii mechi ya ngapi hatujafungwa? Hii mechi ya 6, ya 5 hatujafungwa goli hata moja. Mimi nikwambie tu kwamba sisi tumezamilia kuchukua ubingwa na hizi ni ishara nzuri na dalili nzuri za kuchukua ubingwa. Wana Yanga popote mlipo, pigeni kelele, ubingwa wa kwetu. Yeah.
Samahani kaka. Mimi napenda kuongea kitu kimoja. Hii ndo Yanga. Sawa. Kiujumla hatuna maneno mengi. Kiujumla wao leo wametepeta. Unaelewa maana kutepeta? Yaani wametepeta huko. Leo wamekunywa chai magimbi, hapo hawajabeba chai. Morrison leo beki. Wametepeta.
Baba, wamelegea. Kwanza Simba anatakiwa wajiulize, hivi kwa nini wale watoto wakakubali kuhamisha uwanja wakaenda Sumbawanga? Kwa sababu wanajua wakienda Sumbawanga, Simba hata akija amejipaka vipi, amekula mautopolo yake manini, hawezi kumfikia Yanga. Yanga tumepata kazi na kazi kwa kia ni karibu. Sasa yule amekazika na amekuja na amekaza na mmeona, subirini sasa moto unawaka.